Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa ulimwengu na vyote vinayepatikana ulimwenguni. Nakubali kuwa Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Baada ya hayo, ndugu yangu Muislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, nausia nafsi yangu imche Allah, na pia nawahusieni nanyi kadhalika mcheni Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumcha, na tushikamane na mafundisho ya Qur'ani kwa kufuata maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna al-yawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo enye waja wa Allah, atashabuhu bil kuffar, tahadhari ya kujinasibisha, ya kujifananisha na makafiri. Atashabuhu bil kuffar, kujishabihisha na makafiri. Ayuha almuslimun, enye ndugu zangu Waislamu, laqad jaat shari'atu alislam binnahyi alqati' an at-tashabbuh bilkafirin walyahud fi ayi shay'in. Wapendwa Waislamu, bila shaka sharia za Uislamu na mafunzo ya Uislamu yamekuja moja kwa moja kwa kukataza kila Muislamu asifanani na asijinasibishe na makafiri na Mayahudi katika kila kitu, fil ibadat wal muamalat wal akhlaq wal adat wal libas wal hayat. Dini tukufu ya Uislamu ni dini ambayo katika mafunzo yake imekuja ikaweka wazi na ikamfunza kila Muislamu aliyeukubali Uislamu aepukane katu katu na kujifananisha na makafiri aidha Mayahudi katika ibada. Pasiwe ibada ya Kiislamu itakayefanana na ibada ya makafiri wala ya Kiyahudi, wala pasiwe Muislamu atakayeshikamana akachanganyikana na makafiri katika upande wa ibada. Makafiri wana mfumo wao wa ibada na Waislamu na nyinyi mmewekewa mfumo wenu wa ibada. Walmuamalat, na katika mambo ya kufanya kazi, Waislamu wana utaratibu wa kufanya kazi na wana sheria walizowekewa za namna ya kufanya kazi tofauti na Mayahudi na Manaswara. Kwa hivyo Muislamu asifurahii tu kunako yale ambayo anayotarajia kuyapata kwa kutaka kuigia wanaoyafanya Mayahudi kikazi na wanayoyafanya Manaswara kikazi, akajisahau kwamba yeye ni Muislamu na Uislamu umemwekea utaratibu Apate kidogo lakini asalimike na ndugu zake wasalimike, wapate amani katika maisha ya hapa duniani na ya kesho akhera. Wal akhlaqu ya ibadallah, na katika tabia enyi Waislamu, Uislamu umekataza Waislamu wasiwi na tabia kama tabia za Mayahudi na makafiri. Lazima Muislamu katika tabia zake za maisha, katika tabia zake za mkusanyiko, katika tabia zake za kuishi na wenzake, awe na tabia ambazo zitakazomtofautisha na Mayahudi na Manaswara. Yoyote atakayemuona kwa tabia tu amuone kwamba huyu ni Muislamu. Wala adat, na katika maisha ya kiada, maisha ya kawaida, lazima Muislamu awe na mfumo maalumu wa mafunzo ya dini yake ya Uislamu, awe na mfumo utakayemtofautisha na Mayahudi. Muislamu haeshi kama Yahudi, wala Muislamu haeshi kama Mnaswara. Walibas, na katika mavazi, Mayahudi wana mavazi yao na Waislamu wana mavazi yao. Kuna mavazi ambayo Waislamu wakivaa watajulikana kama ni Waislamu, na vijana wa Kiislamu wakivaa watajulikana. Kwa hivyo, na katika mavazi lazima Waislamu watafautiane na Mayahudi, watafautiane na Manaswara. Famukhalafatu lmushrikina walyahud walbaraatu minhum aslun min usuli din. Enye ndugu zangu Waislamu, naomba mnielewe vizuri na mnitambue vizuri na mzingatie. Waislamu, kutofautiana na washirikina, kutofautiana na Mayahudi, kujitenga mbali na washirikina wakawa lwao na Waislamu wakawa lwao, Waislamu wakawa na mikakati yao na Manaswara wakawa na mikakati yao, Waislamu wakawa na utaratibu wa ibada zao na Manaswara kadhalik. Aslun min usuli din, ni mzizi katika mizizi ya dini. Ili jambo Waislamu walielewe na Waislamu walifahamu. Sisi kutengana na makafiri wakawa na vyao na sisi tukawa na vyetu, wakawa na itikadi yao na sisi tukawa na itikadi yetu, tukaacha kuchanganya, tukaacha kuweka pamoja kama haya ambayo yako yanaundwa katika siku za leo. Eti leo panaundwa wahdatul adyan, umoja wa madini, eti Waislamu na washirikina na Mayahudi eti wanakusanyika sehemu moja kwa lengo la kumuombea mtu. Sivyo Waislamu watakaye kwenda kufanya wakafanya kwa ajili ya matumbo yao na malengo yao, lakini mafunzo ya dini yetu ya Uislamu hayatukubali hayo. Yafanywe, yapaishwe, yapendezeshwe, lakini Uislamu umekwisha tuwekea wazi, Uislamu umekwisha tubainishia. Waislamu tuyatambue na tuyaelewe. Waislamu kujitenga mbali na washirikina, kujitenga mbali na Mayahudi katika ibada, katika maisha, katika sheria, ndugu zangu Waislamu, ndiyo malengo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaksudu mukhalafatahum daiman wa abadan. Katika maisha ya Bwana Mtume, malengo yake na maksudio yake ni kutofautiana na Mayahudi. Wawe na mfumo wao na sisi tuwe na mfumo wetu, wawe na ibada zao na sisi tuwe na ibada zetu. Vijana wetu wa Kiislamu wawe na mavazi ambayo hayatofanana na Mayahudi na Manaswara. Wamama wa Kiislamu mavazi yao yatafautiane na Mayahudi na Manaswara. Katika njia hiyo, ndugu zangu Waislamu, ndiyo njia iliyemfanya Mtume Sallallahu alayhi wasallama lamma qadima almadina muhajiran waraa alyahuda yasumuna ashuraa faamara almuslimina bisiyami yawmin qablahu au ba'dahu mukhalafatan lahum. Ilo jambo la kutofautiana na Mayahudi ndiyo liliyomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotoka Maka akaingia Madina, aliwakuta watu wa Madina wanafunga Ashura ile tarehe 10 ambayo Nabii Musa aliyonusurika akaokolewa na kutoka katika mikono ya jambazi ambaye ni Firauni aliyewatesa wana wa Israeli. Akakuta Mayahudi wanafunga tarehe 10 hiyo. Mtume kwa kutaka tofautiane na wao aliwaamrisha Waislamu, akawaambia tutakapofunga na sisi siku ya 10 tufunge na 11 au tufunge na 9. Hayo yote yalikuwa ni mambo ya kutaka kutofautiana na Mayahudi, kutofautiana na Manaswara. Ndugu zangu Waislamu, katika misingi ya Uislamu iliyokamilika ni Waislamu katika maisha yao kujitenga mbali na kufananisha na kujifananisha na Mayahudi na Manaswara. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, na ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah atuweke miongoni mwao. Waqad jaa al-khabar an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, moja katika mafunzo ambayo tunataka leo tuyapatie faida Waislamu, tuelewe na tuwe tayari kupokea mafunzo ya dini yetu. Waislamu tuwe tayari kuwa Waislamu, tusiwi Waislamu wa kupelekwa na upepo, tusiwi Waislamu mfano wa bendera, tuwe Waislamu mfano wa mti. Alyahudu milla wanaswara milla wa nahnu indana millatuna. La kutambua ndugu yangu Waislamu, tuzingatie na tuweke akilini na tuelewe kwamba Mayahudi wana mila zao za Kiyahudi na wana ibada zao za Kiyahudi na wana utaratibu wao wanaotumia. Kadhalika wanaswara na manaswara wana mila zao, wana utaratibu wao, wana mfumo wao. Wa nahnu indana millatuna, na sisi Waislamu tuna utaratibu wetu, tuna mila yetu. Ndugu yangu Muislamu, nachotaka kukwambia uzingatie, ewe mwenye macho usiyeona, ewe mwenye masikio usiyosikia, ewe mwenye akili usiyotafakari, tazama ulimwengu penye unafika leo. Tazama ulimwengu ambao tuko nao. Waislamu mtanabahi, itafikia kipindi patakuja fitna ambayo lengo lake ni kuja kuipokonya itikadi yako. Makuraishi wanakuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka, wanamwambia ya ewe Muhammad ibn Abdullah, tunataka tuondoe mizozo iliyoko kati yetu sisi na wewe, tuondoe matatizo, tuishi kwa amani na usalama. Hivi sasa tumechukua majukumu, tunataka tukusanyike, tuwe na umoja wa Waarabu, tuwe na umoja wa watu wa Maka, tushikamane mwaka huu sote kwa pamoja, tushirikiane, tumuabudu Mola wako. Na mwaka utakapomalizika, na wewe na maswahaba zako na watu wako mje tushirikiane. Madha ajabahumullah, Rasulullah alikaa kimya kwa sababu ma yantiqu anil hawa, tabia ya Bwana Mtume hakuwa anayasema yatokayo muakili wake. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah. Neno la mkusanyiko la Waislamu na makafiri na Mayahudi washirikiane, likawa gumu kwa Bwana Mtume, lakini leo limekuwa lepesi kwa Waislamu. Wale wa musulman modere, wale wenye kutaka kuvimbisha matumbo yao, wale wenye kutaka kusifiwa kwenye maradio, kwenye ma TV, waitwe masheikh na madoktor na watu aina mbalimbali, wayaona kwamba ni mambo ya kawaida. Aya msizani yametokea leo, aya mnayoyaona leo, wanakusanyika watu, wanashiba, watu wananawiri. Hayakutokea leo, yalianza zama za Bwana Mtume Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura nzima ambayo mwisho ilikuja kukata mzozo. Qul ya ayyuhal kafirun, Muhammad shtuka, sema waambie enyi makafiri. Eti leo anapatikana msomi wa dini anakwambia msiwaiti makafiri, waiteni enyi ndugu zetu tunayechangia damu. Qur'ani imeshindwa kuwaita hivyo mpaka waita makafiri. Wewe una Kiswahili zaidi ya Abdullah Saleh? Wewe una Kiswahili zaidi ya Muntahabu? Misahafu yote imesema qul ya ayuhal kafirun, enyi makafiri. Kwani si kafiri tu? Kwani haabudu sanamu? Kwani haendi kupiga magoti kwenye sanamu? Si unamwambilisha tu ukweli ajielewe? Kwani akielewa tatizo liko wapi? Wewe si unamwambia tu? Mbona mambo yako wazi? Wale wakubwa wa Kikuraishi Mtume hakuwaokopa, akawaambia ayuhal kafirun, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnavyoviabudu. Tutashirikiana aje? We unaabudu sanamu, we unaabudu Bikira Maria, we unaabudu nini? Mimi naabudu Allah, namuabudu Allah. Tutashirikiana aje? Tutakuombea aje? Tutakuwa pamoja aje? Sharti ya kuombeana dua kwetu hazikubaliani. Jameni, mbona dini tunaipotosha? Jameni, tunaenda wapi? Jameni, makaburi hamyaoni? Kwani hao wanayekufa makosa gani walioyafanya? Enyi mashehe, tazameni mashariki na magharibi. Mnataka nini duniani? Utapewa aksanti, mwisho wake nini? Jameni, hii ni dini na lazima iwe wazi. Hawa ni makafiri. Muhammad, wewe ni Muislamu. Neno la mwisho, wala antum aabiduna ma a'bud, nyinyi hamwezi mkaabudu naye muabudu. Haya mambo ya kukusanyika pamoja ni kudanganyana. Na kwa nini Waislamu waishi kwa kudanganyana? Tunakuwa tu wa kweli? Si unasema tu kuwa mkweli? Neno la mwisho la aya au la sura, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Tuacheni sisi tuabudu vya kwetu na nyinyi muabudu vya kwenu. Nyinyi mjiombee na sisi tujiombee. Tutaombeanaje wakati itikadi ziko tofauti? Tutaombeanaje wakati imani ziko tofauti? Mimi namkubali Muhammad, wao haumkubali Muhammad. Mimi namkubali Allah, wao haumkubali Allah. Mimi nakubali kwamba nitakufa, nitaingizwa ndani ya kaburi, wao hauna imani hiyo. Aje Uislamu tu wa kweli, ndugu yangu Muislamu, tuwe wa kweli. Huu ni ulimwengu, ni masaa madogo. Kufa utakufa, na ulichokuwa nacho duniani utakiacha.
Na wala hakuna aliyokwenda nacho. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, na kuomba usikilize haya ninayotaka kuyasema. Ndugu yangu Muislamu, yakulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule ambaye atakayejishabihisha na Mayahudi na Manaswara, basi aelewe kwamba siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwao. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejishabihisha na watu atakuwa miongoni mwao siku ya Kiyama na atafufuliwa miongoni mwao. Vijana wa Kiislamu, nataka niwafahamisheni mwelewe, nyote mnayeweka dredi kwa kumwigia Bob Marley, siku ya Kiyama mtafufuliwa na mtume wenu Bob Marley. Enyi vijana ambao mnachukua masuruali mnakwenda mnayachana chana kwa sababu 50 Cent aliivaaga, ndiye atakuwaga mtume wenu siku ya Kiyama. Waman tashabbaha, na yoyote atakayeshabihiana na ule kama ni Diamond kaua vijana, unakuna tembea unavaa suruali unadhani kwamba zina kilo 3 ndani ya suruali, unatembea kama ujue mtume wako ndio huyo, mtafufuliwa naye siku ya Kiyama. Lakini kwa Muhammad haupo. Waman tashabbaha bilqaumi, na yoyote atakayejinasibisha na manaswara na Mayahudi, siku ya Kiyama utakuwa pamoja na wao. Waislamu, nani asiyojua sikukuu za Kiislamu? Nani asiyojua kwamba leo tuko mwezi katikati? Nani asiyojua kwamba mwaka wetu uko katikati? Leo atakaye sema najinasibisha mwaka mpya naanza, wewe na wale waliounda mtakuwaga nao siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislam, kwa sisi Waislamu mafunzo yetu ni Qur'ani pamoja na Sunna. Waqala Allahu Ta'ala, na Allah tabaraka wa taala katika Suratul Maida aya ya 51, Allah anatuwekea wazi, anasema, naamini aya hii ukitaka uikubali, aya hii ukitaka usiikubali, lakini ningelikuomba uikubali japokuwa itakuwa chungu. Allah anasema, waman yatawallahum minkum, na yoyote miongoni mwenu atakayeshirikiana na Mayahudi na Manaswara akawakumbatia, ndio wakawa jamaa zake, ndio wakawa marafiki zake, akawakumbatia fil ibadati, katika mambo ya ibada wakashirikiana wakawa kitu kimoja, wal muamalati, na katika mambo ya kazi, wal akhlaq, na katika mambo ya tabia wakashirikiana, wal adati, na katika mambo ya ada, walibas, na katika mavazi. Ukaacha mavazi ya Kiislamu ukashikamana na mavazi ya Kiyahudi na Kinaswara. Fallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah anasema fa innahu minhum, bila shaka na huyu siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwao. Ukifanana na makafiri utafufuliwa na makafiri, ukishirikiana na makafiri utafufuliwa nao. Kwa hivyo Waislamu, la kutambua na kuelewa, dini yetu ya Uislamu imetuletea sheria, sheria ambazo zimetuwekea wazi ibada zetu, na tuna sikukuu zetu, na tuna namna ya kusherekea sikukuu zetu, tuna watawala wetu wa Kiislamu, tuna namna ya kuweza kuwasherekea na kuwaombea dua na kuishi pamoja nao. Kwa hivyo ili jambo tulitambue, tulielewe, Uislamu una utaratibu wa maisha yetu. Tuishi maisha ya Kiislamu, tuvae mavazi ya Kiislamu, tuwe na ada za Kiislamu, tusendi na mwanga wa dunia. Leo dunia inatupoteza, tukienda na mwanga wa dunia tutapotea. Kwa kumalizia, Waislamu, nataka niwakumbushe aya hii muisikie na muielewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu mlioamini, In tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, angalieni ikiwa mtawatii na mkazidi kuwasikiliza wale Mayahudi na Manaswara waliyepewa kitabu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, watawatoweni ndani ya Uislamu wawarejeshe katika ukafiri. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Vipi Waislamu mnadanganywa? Manaswara wanawadanganya kwa sababu ya kipande cha mkate. Manaswara wanawadanganya sababu ya kuwapigia makofi, mpaka mnafikia kusema yasiyosemeka, mpaka mnafikia kujivua nguo, mpaka mnafikia kujiaibisha kwa kujipendekeza. Wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu, na kila siku mnasomewa aya za Allah, mnasomewa maneno ya Mtume. Kwani Mtume alipokuwa na maswahaba hapakuwa viongozi makafiri? Waislamu, kwa nini mnadanganywa danganywa? Wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Vijana wa Kiislamu mnadanganywa, nyinyi ni Waislamu, dini yenu iko wazi. Wa man ya'tasim billah, yoyote atakayeshikamana na Qur'ani na Sunna, faqad hudiya ila siratil mustaqim, bila shaka huyu atakuwa ameongoka katika njia iliyonyooka. Allah turuzuku njia hiyo. Waislamu, imefikia kipindi cha kushikamana na Qur'ani na Sunna. Imefikia kipindi cha kujua kizuri na kibaya. Imefikia kipindi cha kuwajua viongozi wenu wanayewaongoza na wanayewapeleka ndani ya shimo. Msipokuwa makini, mtakusanywa ndani ya shimo kwa faida za watu fulani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Aqimi salat.